Kalala, inakuwaje brother?
Fresh fresh fresh.
Mambo vipi?
Hapa. Boni.
Mayele, ni msimu wako wa kwanza ndani ya Young Africans, lakini umeonyesha kuwania kiatu cha ufungaji bora. Uliweza kuisoma ligi yetu ama uliweza kuwasoma washambuliaji wa Tanzania?
Taongea baadaye.
Kidogo tu wana Yanga wanataka kusikiliza.
Semaje?
Jana umeweza kuamua mechi kati ya Yanga dhidi ya Polisi, mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Umeassist Ambundo anafunga goli, Yanga anapata alama tatu. Kama mchezaji wa Yanga, furaha yako ikoje kuona Yanga amepata alama tatu mbele ya Polisi?
Sisi malengo yetu inabaki vile vile. Hapa tuna advantage kwa ule kunyuma yetu ya pointi kama saba. Saba, pointi 10. Sisi tunaendelea kubambana na mechi yetu ni kufunga, tunashinda mechi basi.
Ugumu ukoje kwenye kiatu cha ufungaji bora? Maana yake kilikuwa kinatawaliwa na wachezaji wa Simba ambao wengine ni raia wa kigeni, Meddie Kagere ambaye leo alikuwa mfungaji karibuni mara tatu. Ugumu ukoje kwako wewe? Ino mara ya kwanza naona unaonyesha nia ya kutaka kuchukua mfungaji bora.
Tunabaki na mechi mingi, mechi iko nyingi. Tungari rundi ya kwanza hii. Rundi ya kwanza, ya pili ipo.
Waambie neno moja wana Yanga kuelekea katika msimu huu.
Waendelee kusupport timu yao na sisi wachezaji tutapambana kuwafurahisha hii mwaka.
Umeonekana ni umekuja kuchukua nafasi ya Eric Makambo ambaye mpaka sasa hajaanza kupata nafasi ya kucheza. Mayele, unaumia ili kumpisha Eric T aendelee acheze?
Makamu ni mchezaji mzuri, mshambuliaji mzuri, anajua kufunga. Hii swali nakuwa naongea kila siku, kila siku.
Lakini
Unajua timu yetu sasa hivi ukipata nafasi inabidi uitumie.
Lakini
Mulimuona Makamu akafunga magoli matatu mechi ya FA. Mchezaji mzuri.
CHICO USHINDI amekuja ndani ya Yanga, lakini wengi wanatamani afanye vizuri kama ulivyofanya wewe Mayele. Bado kama watu Tanzania wamuelewi, nini unachomwambia CHICO USHINDI? Wewe umeanza vizuri, dabi ya Kariakoo ya kwanza unafunga.
Ni rafiki, ni nduku kama mimi mtoto wa Lubumbashi na yeye mtoto wa Lubumbashi, tunajuana Lubumbashi. Najua na muamini atafanya vizuri kama mimi.
Matamanio yako, unatamani kuona Yanga akichukua kombe la ligi pamoja na FA?
Inshallah.
Mwambie neno moja na Yanga.
Waendelee kusupport timu yao na sisi wachezaji tutapambana.
Nisema asante kwa timu yako.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.